Yes, bana, mambo vipi? Kama kawaida bana, hii ni Bongo Trend TV, tuko na Zushine. Dada ambaye anazidi kuteka headlines kila siku, kila kukicha huko, mara baada ya aliyekuwa mume wake, namzungumzia Shine, ambapo ameenda kufunga ndoa na bibi mwenye umri wa miaka 60, jambo ambalo lilikuwa limezua taharuki sana, kuweza kuzua migogoro pia katika mahusiano yao, lakini pia kutelekezwa mahitaji na vitu kama hivyo. Lakini Zushine leo bana anaonekana amependeza sana. Sijui amepata sponsor ama Shine amepigwa kikono tayari. Mambo vipi Zu?
Poa.
Unazidi kupendeza sana.
Sasa napendeza na hela.
Sasa hivi una hela.
Sitii huruma sana kama mwanzoni. Sasa hivi nina hela kidogo, kwa hiyo alhamdulillah.
Unamzidi bibi lakini
Sasa hiyo sijui sasa. Kila mtu na riski yake, ndio maana kuna vidole vimepishana. Kuna hiki hapa kifupi, kuna kirefu zaidi, kuna virefu zaidi. Hivyo.
mbona kwa muda mfupi sana pesa zimetoka wapi Zu? Tueleze mubaba.
So mubaba, labda kama nilikuwa nafanya biashara zangu, labda na biashara zangu utajuaje?
Hapo ndo katika harakati za kumteka Shine, maanake Shine inaonekana mzee wa maokoto.
Mzee wa maokoto. Sijui sasa yeye mwenyewe upande wake, lakini mi kwa mimi Shine mimi sina habari na mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ugali wa kengele, yeye anasubiri ugali wa kwao ndo ale. Hapana, hapana, hapana.
Kwa hayo maisha unayozungumza hapo ndo maisha ambayo alikuwa akiishi Shine hata kipindi mlivyokuwa pamoja, kwamba anakutegemea wewe.
Yeah, yule ni king'asti official, yani ni king'asti, always ni king'asti na hajawahi kuwaga na maisha yake. Yeye kila siku ni mtu ambaye anatoka hapa anaenda sehemu fulani, maisha yake ni kuganga njaa naweza kusema. Yaani mara akachukua t-shirt la rafiki yake kavaa, kachukua raba ya rafiki yake kavaa, kashine, kapendeza, mwanamke amchukue, amlishe, amweke ndani, akae ajiangalie kwenye kioo, mwanamke ahangaike, yeye asihangaike chochote. Kwa hiyo inakuwa anafeli.
Akoa alikuwa anakutegemea na hata kwenye kula, mavazi,
Yaani mimi niko, yani mpaka boxer.
mpaka boxer
Yaani mpaka dawa ya mswaki. Maana nikisema boxer na kusema mpaka dawa ya mswaki.
zote alikuwa anamnunulia.
Vyote nilikuwa namnunulia mie.
Sasa kwa nini alikuacha kaenda kwa bibi? Au bibi kwa sababu alikuwa na pesa kukuzidi?
Nafikiri ni tamaa na kutokujielewa pia, kwa sababu unaweza ukaona bibi ana hela, je malazi? Mimi naona kama amefanya hivyo vitu, lakini naona kama tamaa, lakini sasa hivi sijui wameachana kwa sababu nasikia wameachana. Sijui kwa sababu gani, lakini naona sasa sijui Kispanyola kimepita hapo katikati, sijui ana ukimwi, asielewi.
Bibi kakanyaga.
Bibi kakanyaga, sijui wameachana kizani, sijui uchai umeisha, sielewi.
Sawa, sasa bibi naye bwana, kuna wakati pia alizusha kwamba akasema kwamba ile bwana haikuwa serious. Wewe uliipokeaje bwana bibi? Kwa sababu tuliona umefunga na ndoa, mabusu na nini, umepeana magari, alafu baadaye bibi anakuja kutuambia bwana ile haikuwa serious bwana, ulikuwa mchezo.
Ule sio mchezo. Tena ngoja niangalie kamera. Ule sio mchezo, ile sio kiki, ile ni ukweli. Ila bibi baada ya kuona ameachana na yule kijana, akaona moto unamwekea kwenye kifua, akaona abadilishe mada, aseme ni kwamba ni nini? Ni kiki. Ile sio kiki, ile ni kweli. Sema sasa hivi hela zimepungua na ameona kwamba jamii ambayo inamzunguka inazidi kumzonga na vijana wanaenda kwake kwa kasi sana. Kwa hiyo anaona afu yeye ni mtu mzima kama amejidhalilisha, kuna watu wazima wenzie kama yeye, umri kama wa kwake. Nenda kudate na mtoto mdogo wa miaka 27, ulikuwa unategemea nini? Yaani hapo ulikuwa unatengeneza ugonjwa wa moyo na bomu la nyuklia. Kwa sababu uwezi, unajua sasa huyu ni kijana na siwezi kumudu. Mikiki yake ni mizito, wewe mwenyewe unaelewa, nyinyi vijana mnajijua wenyewe mlivyo. Yule ni bibi, hana uwezo wa kumiliki yule kijana hata mpe pesa milioni 100.
Wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Ah, sio kweli.
Sio kwa bibi yule.
Sio kwa bibi yule.
Miaka 60 ni mingi.
Maini yashazeeka pale tena mabandama, na wanasemaga ng'ombe anenepi siku ya mnada. Basi yule tena siku ya mnada anenepi. Yule kabaki mifupa hapa na nakataa. Kwa hivyo bibi, acha michongo yako uliofanya. Umeona? Umefuata vijana, vijana wamekulipa walichokulipa. Kwa hiyo usije ukasingizia ni kiki wakati mara ya kwanza hadi wamebusiana mdomoni. Kissing za mdomoni. Kweli hiyo ni kiki?
Hiyo wanasema imeenda.
Hiyo imeenda. Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Yeye amemshinda bibi, karudi asema kiki hilo sio kiki bibi.
Kwa Shine sasa hivi ni ex. Ex kwako wewe ni nani?
Ex kwangu ni mbwa tu kama mbwa wengine. Ya mimi ex naomba tu yani aende tu baharini aogelee, bahati mbaya aliwe na samaki, huyo samaki nije nimchukue mimi nimvue, nimkatekate, nimkange, nimle mifupa nichukue nimpe paka na mbwa wale. Basi.
Kwa penzi la bibi na Shine halipo tena. Shine yeye maisha yake yakoje sasa hivi? Ile gari aliyopewa na bibi.
Kwa sasa hivi Shine maisha yake ni magumu. Gari alopewa na bibi sijui kiliko wapi, kwa sababu sasa hivi mimi simuoni akitembea na gari. Alafu by the way unatengeneza kitu ambacho kinakuja kinakutesa wewe mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi Shine maisha yake yamekuwa ni magumu kiasi kwamba hata mtaani anaona aibu anapitaje kwa yale matambo aliyoyatambia. Alafu pia anashindwa hata kuja mtaani kwetu kwa sababu tayari alishanizalilisha sana before, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu ambaye anatapatapa. Hana mwanamke wa hela, hana mwanamke wa kusema eti sijui anamstiri anamweka ndani. Na mimi nilisema akipata mwanamke au akapata hela au ile gari akawa anaendesha mtaani mnamuona, basi mimi sio Mama Highlight.
Hiyo uliweka kabisa nadhiri.
Niliweka nadhiri na nadhiri yangu imefanya kazi. Sasa hivi bibi huko moto unawaka. Uchawi wake wa Kispanyola ushashindwa sasa hivi, ana haha.
Uchawi wake mdogo sana.
Uchawi wake mdogo.
Umemwendea wapi? Umemwendea wapi?
Una mashiko. Mimi sienda kokote. Ila uchawi wake hauna mashiko, kwa hiyo ajipange tu hivyo.
Kwa nini ulijidhatiti ukasema kwamba Shine hawezi kutoboa na bibi, na kweli hawajatoboa? Ni laana ya mke ama ni ulipita pita kuna kona kona?
Tu kama Simba na Yanga. Kama wewe unaweza kutabiri ukasema bwana leo Simba atafunga Yanga atatoka sifuri, au sio? Na ndio mimi nilivyotabiri kwao. Yaani kama mkeka tu. Sijaweka laana wala nini, ila nimetabiri kama watu wengine wanavyotabiri.
Nafasi ya Shine sasa hivi nani anakamatia? Maana maisha si haba. Mambo mazuri.
Nafasi ya Shine hakuna mtu anayekamatia, ni mimi mwenyewe. Single mother, strong woman, basi mchezo umeisha.
Unawaambia nini masingle mother wengine?
Masingle mother tuendelee kupambana, lakini nawasihi sana wadada nyinyi mnaopenda ving'asi na wakaka ambao wazuri wenye muonekano watakuja kuwaponza, kwa sababu wanawake, mwanamke ni kama ua. Leo kadri linavyozidi kukua ndio linavyozidi kunyauka. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume ambaye anakutegemea wewe kwa kila kitu, ujue ipo siku utachoka na utaisha na yule mwanaume atakuacha. Mwanaume waga hazeeki always. So mwanamke, kama unahitaji kuwa na maisha mazuri, usije ukahangaika. Mimi ni mfano tu kwa wanawake zangu. Kwa hiyo acheni kutembea na wavulana wadogo ambao hawajitumi. Utakuja mfe mkauke.
Shine bwana, katika moja ya tambo ambazo alikuwa akizitamba wakati yuko na bibi, alikuwa anasema kwamba wewe kuna vitu ulikuwa uviwezi ambavyo bibi alikuwa anaviweza. Ni kweli ama alikuwa anatunogesha nogesha?
Zile nakshi kama unaweka nazi kwenye mboga, hakuna alichokuwa na hivyo. Hebu ngoja kwanza, yani tuongee tu ile uhalisia. Umemuona ule bibi, mwendo anaotembea nao, mambo anayofanya. Hivi unadhani ana show gani hasa ya kunizidi mimi kusema yule bibi ataweza kumkamata Shine? Sio kweli.
Anaweza kawa kungwi.
Hamna cha kungwi kwenye uzee ule ndugu yangu. Pale alikuwa anatafuta kifo. Kutafuta kifo na kuvunjwa viungo. Basi. Hicho ndio alichokuwa anakitafuta yeye.
Zuu, sasa ikitokea siku bwana Shine amejirudi bwana, anataka kuomba msamaha, muishi kama zamani, mlee watoto, maisha yenu yaendelee, utampokea?
Siwezi kumpokea kwa sababu mimi sirudiage matapishi na ameshafeli kwa sasa hivi. Kwa hiyo sina mpango naye wala sihitaji chochote kutoka kwake. Mimi nachohitaji maisha yangu yaende na ni move on hivyo basi.
Okay, sasa inaweza ikawa kwa sasa hivi huko aliko anajutia ama anajuta kwa kile ambacho kimetokea. Labda unaweza kumshauri nini katika maisha yake ambayo anaendelea?
Namshauri tu, majuto ni mjukuu, alicho unavuna ulichokipanda, na yeye alikuwa anataka sifa, enda watu kumwangalia, kumuona kwamba ana show off, lakini sasa hivi anadhalilika mtu mzima. Unajua ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo sasa hivi anadhalilika, yani ni shortcut.
Labda tujaribu kusikia kutoka kwa upande wake Shine, labda tujaribu kumpigia simu alafu tuone, je, yeye bado yuko anadharau, je, yuko kwa bibi ama nini kinaendelea hapo? Ngoja tujaribu kumpigia simu Shine alafu tuone atatujibu nini.
Unayopiga inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Yuko busy.
Anatumika, yuko busy.
Mwanaume yuko busy mdau.
Ana ubize gani bwana yeye? Ubize wa nini? Hana lolote, hana hela, hana mia. Unaweza kukuta hapa anachokiongea mna maana. Labda oya mwanangu vipi mshatoa kitu uko nije kula hivyo. Hana lolote.
Anaungaunga.
Anaunga unga.
Donei.
Donei, amini kwamba yani kaa kidogo afu mpigie tena usikie. Hana cha maana.
Ama ndo yuko busy na bibi saizi wanayajenga wanayarudi.
Yaani yaisha ishaga na ishapitaga hiyo, hamnaga tena kipya. Hamnaga kipya juu ya hilo.
Inaita bwana, simu yake inaita. Baba watoto bwana huyo.
Sio kweli.
Wanasema usitupe jongoo na mti wake.
Simtaki hata kumsikia, hana maana. Ananuka shida.
Yuko busy kijana.
Apokei. Unaweza kuta anakula ugali hapo sasa hivi.
Ugali wa kugombania.
Ugali wa kugombania.
Haipokelewi kwa sasa.
Sasa yeye apokei Shine.
Apokei Mama Shine.
So bahati yake, lakini ujumbe utamfikia popote ulipo Shine, pambana kijana, hapa mjini kuna jela na wewe unaelewa. Kwa hiyo pambana ili maisha yaende. Hivyo.
Lakini huoni kama mlikuwa mnaendana sana na kijana mwenzako?
Sina ninachoendana naye, urefu au ufupi. Tunaendana kitu gani?
Rika, ama yeye pia naye ulimzidi ama alikuzidi?
Mimi tunalingana, lakini mimi siwezi kuwa naye. Yaani siwezi kuwa naye na hatujaendana chochote, sema tu bahati mbaya, si unajua, yani nilikuwa kipofu kwa wakati ule. Kwa hiyo sitaki hata kumuongelea wala kumsikia, kwa hiyo simuhitaji.
Vipi kuhusiana na mtoto wenu sasa hivi, sasa kuhusiana na mtoto labda?
Mtoto yuko poa, anasoma, yuko shule, anaendelea kama kawaida, hana shida, yuko kwa bibi yake, kwa hiyo maisha ni mazuri tu. Alhamdulillah, na anachokula analizika nacho. Mtoto ana kikubwa sana.
Kuna wakati ulikuwa unaumwa zikazuka taarifa kwamba huenda ikawa bibi amepiga kitu, kwa sababu kuna wakati ulimchamba bibi wa watu mpaka akawa amekauka. Kaonekana bibi amepiga kitu, amepiga kombora.
Amna, niliumwa kiubinadamu, lakini lazima mtu saa zingine ujishtukie uhisi kwamba bibi kapiga kombora, lakini kwa mimi haniwezi. Hapa anatwanga maji kwenye kinu. Yaani hapo ukifanya jambo linakurudi, mimi haniwezi.
Uko vizuri?
Niko vyere. Yaani niko vyere kabisa.
Ngoja tunaendelea kufanya jitihada za kumpata Shine. Tujaribu kumpigia tena kwa mara ya mwisho. Tumsikie ana kipi cha kuzungumza.
Kwa nini usiachane naye tu? Kwani unampigia anakusaidia nini?
Tunataka tujue kwamba yeye yuko sasa hivi na msimamo gani, hali yake ikoje, kama unataka kujua mzazi mwenzako.
Mimi hata sitaki kujua anaendeleaje. Mnahangaika.
Hello Shine.
Naam, habari.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema bwana, uko live hapa sasa hizi?
Naam baba.
Uko live na hapa tuko na aliyekuwa mpenzi wako Zuu, namzungumzia Mama Hailati hapa.
Naam.
Bwana Mama Hailati bwana, tuko naye hapa. Labda kama una lolote la kuzungumza naye hapa, kwa sababu yeye mwenyewe amesema hawezi kurudia matapishi tena kwako.
Ai, ah. Ile anachozungumza hicho ndio.
Ndo anavyozungumza hapa, na anasema umepigwa chini na bibi, yani huna mbele wala nyuma, maisha yako ni ya kuungaunga, unakula ugali dagaa kwa washikaji magetoni.
Nimeshaanza kuyumba mimi nakula raha huku ndugu yangu, unayumbaje sasa?
Anazungumza hapa, labda umsikie.
Kwani uongo? Una maisha magumu, una maisha magumu wewe. Unawadanganya watu, una eti hapa kwa sababu uko live unataka kujitapa. Sema kama una hela.
Wewe umeniona?
So nimekuona, si tunaongea reality bro. Sema hivyo watu wakusaidia au tukuchangie. Hata mimi naweza nikakuchangia.
Acha wivu, acha wivu wa kijinga, wewe fanya maisha yaendelee. Wivu wa nini? Kama unataka
Mimi siwezi kukuonea wewe.
kama umeamua kuachwa, kubalika kuachika.
Na wewe kama umeamua kufulia, kubalika kuchangiwa.
Mimi siwezi kufulia, nafuliaje?
Sisi wewe kubali tu tukuchangie basi maisha yaende. Si unajua mimi najua kama umekwama. Sema ukweli, wananchi wakusaidie, acha uongo.
Ah? Ai, kama hicho hakiwezi kutokea na wala hakiwezekani.
Umeona, mimi siwezi kuendelea kuongea naye mtu ambaye hajielewi, chizi hana akili.
Usifikie huko bwana.
Chizi bwana, achana naye, mimi siongei naye.
Shine. Unasikia maneno hayo?
Sawa. Eh? Nimesikia anavyoongea.
Vipi hali ya bibi huko? Bibi anaendeleaje?
Ah, mimi maisha yangu yako safi, yako salama, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na enjoy. Yeah.
Gari, watu wanaulizia gari.
Eh?
Watu wanaulizia gari.
Sio moja, nina tatu.
Gari tatu sasa hivi zote ametoa bibi ama zimetoka kwenye mfuko gani?
Ni mwenyewe, sio yeye, ni mwenyewe.
Zuu naye anasema maisha yake ni safi sasa hivi. Anakula raha.
Maisha sasa hivi siko Dar es Salaam. Umeelewa?
Ndio.
Niko Zanzibar. Ila nitarudi huko next week Mungu akijali.
Tutaziona hizo gari tatu?
Kabisa utaziona.
Sawa, una kipi cha kumwambia sasa hapa Mama Hairati?
Aache wivu, afanye maisha yake.
Kwa wewe mimi una nini dadi? Nikuonea hivyo kwa kitu gani babu wewe nipishe? Alafu una acha uongo, gari unazo basi kama gari anazo bibi yake yule.
Aache wivu, fanye maisha yake. Utakufa na pressure bure.
Ngoja bibi yake yule ana ungo, itakuwa zile ungo tatu labda kampa moja ya kichawi. Labda kwa hivyo ungo moja ya kichawi unasingizia gari, labda gari la usiku.
Oya,
Nimekuelewa bro, asante.
nasikia raha sana nikiona watu wanakuwa na wivu kila kitu jamani.
Tumeshakuelewa.
Acha ni enjoy life.
Tumekuelewa, una enjoy life kweli kwa sababu usiku si tunakutana. Unakutana na huyo bibi yako ukiwa na ungo.
Mchawi anamjua mchawi mwenzie, ukiona hivyo wewe ni mchawi.
Aka mimi na uchawi nitoe wapi? Wewe na bibi yako wachawi.
Wewe umejuaje kama ni mchawi?
Wote wachawi.
Wewe ni mchawi.
Eti magari matatu labda usiku ya ungo.
Mchawi anamjua mchawi mwenzie.
Ha, umefulia.
Siongei na mtu ambaye sikuwa na mbele wala nyuma mamangu. Tuna maisha uliyokuumbia.
Wewe ndio hauna mbele wala nyuma unakaa kwenye wewe ndio hauna mbele wala nyuma unakaa kwenye mageto ya watu.
Kwa hiyo ufanye tu yako. Hapa huna chochote, huna chako, huna chochote.
Acha kula ugali na dagaa kwenye mageto ya watu, acha kula ugali kwenye mageto ya watu.
Kwa hiyo move.
Kijana unatia aibu. Ha, una nini dadi? Watch basi.
Njoo, njoo Zanzibar uenjoy.
Na uko live, watu wote wanakusikia.
Nakulipia tiketi.
Yaani watu wote wanakusikia. Sema kwanza wewe umempigia kapiga. Si umempigia yeye? Vocha yenyewe ulikuwa una. Uongo?
Njoo, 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 njoo.
So njoo, tumekupigia sisi simu, vocha yenyewe kupiga una.
Njoo nakulipia tiketi.
Na ulikuwa hujui unapigiwa na nani? Tena ningejua asingejisema, bora angenyamaza kimya ili uumbuke.
Haya, nimeenjoy sana. Welcome.
Kwenda welcome kizungu umesoma. Leo umeisha la saba. Hebu mwache achana naye, mimi sitaki kuongea naye. Kaisha la saba ajifanya okay, okay unaijua wewe. Quadra.
Shine wanasema walikuwa na kununulia boxer bwana.
Sasa
Ndiyo kaka.
bwana, mimi nimefurahi sana, ila mwambie ujumbe ndio huo nitawafikishia.
Ndio.
Ndio kikubwa, mwache tuendelee na hivyo.
Haya maisha, achana
Basi sawa kiongozi, sawa. Wakati mwingine ukirudi tutataka tuzione hizo gari tatu.
Haina shida, usijali.
naye.
Sawa sawa.
Ana gari.
Bwana Shine ndo kama huyo.
Ana gari. Niamini mimi labda magari yeye na bibi yake ya kichawi yale ungo tatu basi.
Ana maisha.
Ana maisha yote, ana gari, ana chochote, niamini mimi.
Lakini umemsikia yuko Zanzibar anakula maisha, anakula upepo wa bahari.
Unaweza kuta yuko pale bonde la Msimbazi ndio Zanzibar yake. Anakula upepo wa bahari. Hata kina bonde la Msimbazi pale kuna upepo wa bahari. Tena yale maji unayasikia vizuri kweli kweli na ule upepo na ile harufu safi.
Vipi kama kweli sasa akirudi na hizo ndinga tatu, eh? Amejipata.
Akirudi na hizo ndinga tatu ukamfuata akazionesha, mimi nitatoka hapa kwangu bila nguo yoyote mpaka kwenye hayo magari nikiyashuhudia hivi hivi kwa jicho langu.
Unayatupa maneno.
Nasemaje? Akirudi na hayo magari matatu, mimi natoka hapa bila nguo yoyote mpaka kwenye hayo nikishuhudia kwenye hayo magari matatu kweli. Hiyo nazili nimeiweka.
Bwana, mnasikia maneno hayo ya Zuu kwamba atatoka mpaka kwenye hayo magari matatu kutoka nyumbani kwake mpaka kwa Shine bila nguo.
Bila ndio.
Sawa, watu sisi tutakuja kufukua hayo makaburi baadaye, alafu utatuelezea baada tukiona hizo ndinga tatu kweli, na je ni ndinga kweli za maana ama ni vipi?
Ya, wewe mtakuja mtaona. Tutaona wote, maana tuseme tutaona.
Zungumza na bibi basi, neno la mwisho, labda una kipi cha kumuhusia kwa umri wake na matukio yote ambayo ameyafanya, familia yake na watu wote ambao wanamzunguka.
Sina cha kumjibu bali ndio ndala wa chang'ombe ujaulamba mwiko usitukane wakunga na uzazi wa ungalipo bibi umefulia. Usitukane wakunga uzazi ungalipo, umeona? Utu uzima da, lakini utu uzima wako umekuwa kama maji ya kunywa. Sasa angalia unapozalika mtu mzima ovyo. Ai.
Ujumbe umfikie bibi,
Umfikie, ishamfikisha. Maana mtu mzima sasa kufikisha ujumbe kijana, ameufungisha ujumbe kwa kiutu uzima zaidi. Hivyo.
habari aipate.
Abali parts na
Amemkosa Shine, amekosa na maisha.
kakosa maji ya moto na mwana. Umemkosa Shine, umekosa maisha, una mia. Bye.
Bwana, huyo ni Zuu Shine, moja kati ya warembo ambao pia wamezua huu mjadala kati yake yeye pamoja na Shine, na kama ambavyo vile mmemsikia hapo alipokuwa akizungumza live kupitia interview hii, lakini pia tutakuletea pia interview nyingine Shine hapo atakapokuwa amerudi Bongo na hizo ndinga zake tatu. Bwana Zuu, unapendeza.